Unashangaa mara mtu kapigwa, kapooza, kaanguka. Tunaita mapepo yanayoshambulia, ambao saa nyingine unashangaa tu ghafla mtoto kaanguka chini, pa, anatoa povu. Ni mapepo yanayoshambulia, yaani hayanaga taarifa yenyewe, saa yote tu pa pa pa. Ndio maana Daudi anasema Mungu anayefundisha mikono yangu kupigana. Lazima Mungu akufundishe kupigana. Kuna mama mmoja, huwa anafundisha mambo haya ni ya msingi sana. Mama mmoja alipigia simu, wanakula chakula na mume wake, ghafla mtoto akaanguka chini, pa, akaanza kutoa mapovu. Mama anapiga simu anasema, mchungaji, mtoto kaanguka anatoa mapovu. Nasema sogeza simu hapo. Naanza kukemea kwa jina la Yesu, ewe mauti, ewe pepo, toka. Unasikia kwenye kelele, toka. Baadaye mtoto anaamka. Nawaambia hivi, swali na wauliza ninyi wazazi, si mmezoea kuombewa, nauliza swali, kama simu haipatikani mtoto wako ndo afe? Lazima ujue kupambana.